Kameyayuka kale kajamaa jamani. Chifu bana.
Mara naikumbuka hii mtu. Hii mtu si ndio ilitukimbia siku ile?
Wewe ndio ulikimbia ile siku. Wewe si ndio ile siku ulikimbia?
Masia. Asia hii mtu.
Eh? Wewe si ndio ulikimbia ile siku? Eh?
Wali tukimbia ilijua tuwezi kukamata.
Lorenzo, mnampeleka wapi?
We. Tulia kabisa. Wacha kuongea. Umejua hii mtu kuliko sisi. Umejua kuliko sisi. Tulia.
Kwanza hii mtu ilitutoroka siku ya kwanza.
Tishi.
Abe dada.
Yule mtu ni salama kweli?
Ndiyo dada, ni salama, ila tu kinachonishangaza wale waliokuja kumchukua, sielewi chochote.
Sawa, hakikisha yule mtu ni salama. Kama sio salama, hata wewe mwenyewe sikuhitaji hapa. Dada. Dai.
Shangazi. Shangazi.
Shangazi.
Mnakwenda wapi?
Shangazi, tumeamua kutoroka.
Mmeamua kutoroka?
Ndio shangazi, tumeamua kutoroka kwa sababu mpaka saizi hatujui wazazi wetu walipo. Na hata kupata chakula pia ni vigumu.
Na mwanangu Kwege yuko wapi?
Hatujui alipo.
Maskini mwanangu mimi. Yuko wapi kipindi hiki? Sikia niwaambie wanangu. Msisubutu kabisa kufanya hicho mnachotaka kukifanya. Mnaona mpaka leo naning'inia kwenye kamba hapa. Hata mimi nilijaribu kufanya kitu kama hicho. Hivyo hicho kitu ni hatari sana na hii sio sehemu salama. Naombeni muondoke.
Sawa shangazi.
Ondokeni.
Unaongea peke yako au ndio umeshakuwa chizi? Utaongea peke yako hadi mwisho.
Nasikia harufu ya damu inaanza kunuka katika himaya yangu. Kuna baadhi ya wanaimaya wameweza kutangaza vita baina yangu mimi na wao. Hivi ni kweli? Ni kweli wanataka kunichokonyoa? Kila kidonda changu kile wameshakitonesha. Sasa basi, malkia wangu wametangaza vita na vita naiweza kweli? Hawaiwezi. Kuanzia leo na kukabidhi jeshi. Ongoza jeshi mara moja, kanikamatia vile vifaranga vilete hapa. Tumeelewana?
Kipapilo.
Na Malkia.
Andaa hifadhi ya mateka.
Sawa Malkia.
Sasa mnasubiri nini? Simshaambiwa? Mnaambiwa mjaambiwa? Toka hapa! Toka! Zuieni kila mipaka, kamateni kila mateka, leteni hapa.
Hivi kilichotokea jana kule kwa chifu, mmepata majibu yake?
Hapana, hatujui chochote.
Nini?
Mdogo wako amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Unasema?
Mdogo wako amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Takushauri twende kwa chifu.
Twende.
Walinzi, haina haja kuenda kutafuta kamba wala kufunga watu mitini. Tutahifadhi mateka kwa namna hii. Mchukue na uende kumuhifadhi.
Haiwezekani kabisa. Malkia anapotea ndani ya siku mbili, halafu walinzi msifahamu malkia yuko wapi. Huo ni uzembe. Kwenye utawala wangu mimi sitaki uzembe. Sasa nawaambia hivi walinzi, naombeni mkamtafutie malkia popote pale alipo. Nini kimewaleta?
Kipindi tunapita njiani, mwenzetu kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Sawa, ondokeni. Tutalifanyia kazi baadaye.
Sawa.
Sasa walinzi wangu, naombeni mkamtafutie malkia popote pale alipo. Iwe maporini, majumbani mwa watu, muhakikishe mmemfikisha hapa. Sawa, mmenisikia?
Sawa chifu.